Okwasa alijua ili tukio ni la hatari na umpira kama utafika kati na umpira kama nitamlenga Allan Okello kwa sababu ndio alikuwa kwenye upande wa pili, umeona?
Yeye kwa sababu pale unapoimenyea pale
Lakini jinsi alivyotaka kuupiga, unaweza ukasema ule mpira kama ulikuwa na pressure kubwa sana, tungemuelewa ule mpira ungeenda sehemu ambayo yeye anapotaka kwenda.
ungekubali.
Na ukitaka kuamini mimi ninachokwambia hivyo, angalia sabu alizofanya Dodoma Jiji. Kamuingiza Mbundo, umeona eh?
Alijua, ndio.
Kamuingiza bwa mdogo Junior. Dodoma Jiji walitumia nafasi mbili tu.
Ndio.
Nafasi ya kwanza walitumia ya Mudathiri haya, ile ilileta faida. Umeona? Nafasi ya pili walitumia Diarra.
Baada ya Diarra kutoka.
Kila siku tunayaongea haya.
Ile ilikuwa offside.
Umeona? Shida ya marefa Chagamba, tumechoka. Tumechoka kuongelea marefa wakati na marefa wa pembeni. Mechi ilikuwa ina uwezo kuisha kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Ndio.
Leo Prince Dube angeweza kufunga hata goli 4.
Kwa namna alivyokuwa anacheza pale mbele na nafasi alizopata.
Na vile vile Allan Okello. Chagamba, yani inaweza kusemaje, tukio unaliona lakini hautarajii kama itakuwa hatari.
Yaani tukiona aliona hivi.
Tukio unaliona uwezo wake sio kama Diarra.
Ndio.
Ye karuka tu kwa kuwakilisha tu.
Kwamba bana nimeenda nikaikosa.
Kama bwana kosa sikafanya Bakari Ndondo Mwamnyeto, liwawe na liwe tu.
Mia inihusu.
Karuka tu afuatua mwisho kashika kiuno anatoa macho. Malizisha. Na Dodoma kweli wameona sisi suluhu inatutosha.
Na sisi kama timu kubwa tunataka tushinde.
Wakaanza kulinda kwa heshima. Yanga wakaondoka wote.
Wote. Wote.
Wakaondoka wote.
Wote wakahamia.
Chagamba, goli la tatu alofunga Dodoma Jiji limenikumbusha Chelsea na Barcelona, goli alofunga Fernando Torres.
Ukifungua akaunti yako mpya na KingBet utapata shilingi 2000 kama kianzo chako cha kwanza cha kuanzia na mkeka wako wa kwanza, lakini utakapowekeza shilingi 1000 na kubetia ama utakapokwenda kubashiri kwenye michezo ya mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi utaingia kwenye draw ya butua kwa buku, ambayo hii inakuwezesha wewe kujishindia vitu kama friji, pikipiki pamoja na bajaji, na usisahau ya kwamba TV pia inapatikana pale. Hao ni KingBet wanaokuambia beti na ushinde kifalme, na usisahau ya kwamba tuko na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba, ambao haya lengo lake kubwa ni kuiongeza kinga yako ya mwili, nguvu ya kuweza kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wao wanapatikana Tabata Kinyerezi kwa hapa Tanzania. Niko na Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa. Nisahau kuambia kwamba hakuna aliyetarajia kwamba Young African leo hii angepoteza kwa timu kama Dodoma Jiji baada ya kwenda kucheza mchezo wa ugenini na kupoteza kwa 3-2, Dodoma akiondoka na pointi zote tatu, lakini Young African akiambulia pointi 0. Mchezo ulikuwaje na ilikuwaje magoli yote matano yakapatikana kwa timu zote mbili? Niko na Miraji mara moja, kazi yetu kubwa ni kusimulia kile ambacho kilitokea uwanjani dakika zote 90 ambazo Young African amezipoteza mchezo wake wa kwanza kabisa. Toka ligi inaanza Simba alishindwa kufanya hivyo, Azam alishindwa kufanya hivyo, Singida Black Star alishindwa kufanya hivyo, lakini hatimaye Dodoma Jiji ameweza kumfunga paka kengele. Amefanya fanyaje? Amefanya fanyaje? Amefanya fanyaje? Miraji mara moja. Che Guevara, niambie kwema?
Awe kwema, kwema baba.
Swali lakini kwema kabisa. Upo kabisa?
Alhamdulillah nipo.
Upo.
Nioni.
Nisisahau kuambia kwamba kampeni ya kuwachangia watoto yatima bado iko hewani na tumekuwekea nambari ya 0769434967, hiyo ikiwa kama namba ya mawasiliano, lakini vile vile ni namba ambayo inatumika kupokea mchango, na usisahau ya kwamba hatupokei pesa taslimu peke yake, mpaka vile vitu ambavyo vina matumizi ya kawaida kwenye maisha ya binadamu ya kila siku tunavipokea, iwe ni mafuta, mchele, unga, viatu, nguo. Kumbuke tu ya kwamba kama sisi hatutomkumbuka mtoto wa mwenzetu ambaye ametangulia mbele ya haki, ni nani atachukua muda wake kuwakumbuka watoto wetu sisi pale ambapo tutakuwa tumetangulia mbele za haki? Sio kwamba lazima itakuwepo hivyo, lakini lazima tuweke deni ambalo litakuja kulipa vizazi vijavyo. Miraji mara moja, Che Guevara. Dakika 90 za Young African kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji.
Awe ndio.
Unbeaten imechafuliwa pale. Simba wameshindwa, Azam akashindwa, Singida Black Stars nazitaja timu ambazo zina uzani mkubwa wa kushindana na Young African kwa kusajili wachezaji na hata bato uwanjani.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini leo Dodoma Jiji anatuonyesha kabisa ya kwamba Yanga anafungika. Dakika 90 zilikuwaje kwanza?
Chagamba ndo mchezo wa mpira kwanza.
Ndio.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa hesabu.
Ndio.
Mchezo wa mpira unapofanya makosa, mwenzako akiyatumia vizuri makosa yako anakuadhibu.
Na anapata faida.
Chagamba, Ndio kitu ambacho alichokifanya leo Dodoma Jiji.
Ndio.
Ukiangalia Chagamba, Molin hakutaka kutesti silaha kwenye uwanja wa vita.
Hakutaka.
Hakutaka kabisa, alijua ni mchezo mgumu, lazima niweke kikosi ambacho hata wewe mwenyewe ukikiona au mimi nikikiona au mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wakikiona, wanajua leo Molin anahitaji nini.
Sawa sawa.
Chagamba, kikosi kilichoanza leo unaona kabisa Yanga anahitaji ushindi wa mapema, Yanga anahitaji ushindi wa goli nyingi, na Yanga mona yupo kwenye malengo yake mona ya kutetea ubingwa wake.
Ndio. Ndio.
Yaani kile kikosi tu kinakupa kila jibu.
Sawa sawa. Ya kile kitu ambacho wanakwenda kufanya uwanjani.
Yaani kile kitu kizuri ambacho unachokidhania, kile kikosi cha Yanga kilichoanza leo kinakupa majibu. Si unanielewa?
Ndio.
Chagamba, Ukiangalia mchezo wa leo jinsi alivyokuwa anacheza Salmin Hoza na Munganga, unaelewa kabisa Chagamba wale ni wachezaji ambao wanawajua Yanga vizuri na wanajua ubora wa Yanga pale kati.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Cha kwanza walikuwa makini sana kwenye kumaki wapi hatari inatokea. Cha pili walikuwa makini sana kuhakikisha wanavyoanza mashambulizi wanahakikisha ule mpira unafika mwisho, kwa sababu walijua tutapopoteza mpira kati, Yanga wakija kutushambulia ni wazuri sana, wakiwa wawili, wakiwa watatu, mpaka wakiwa wanne.
Ni wazuri sana wawe wawili, wawe watatu, nyewe mko sita, mtafungwa.
Kwa hiyo ni jambo walijua sana, ndio maana walikuwa wanaweza kunusa hatari. Salmin Hoza akaenda kushoto, Munganga anaenda kulia. Salmin Hoza akaenda kulia, Munganga anaenda kushoto, kwa sababu wao ndio injini ya timu.
Sawa sawa.
Umeona wakina William Edgar wanawategemea wakina Munganga, wakishafanya utulivu na wao wanafanya utulivu.
Muwe vizuri huku, huduma ifike mbele. Ndio.
Chagamba hawakuwepo nyuma sana kwa kuwaheshimu sana Yanga, maanake kuanzia mstari wa kati waliwaheshimu Yanga kwenda kuziba ile mianya, lakini wakipata mpira wanatumia staili yote.
Ndio.
Dodoma Jiji wanatumia kushoto, wanatumia kulia, wanatumia kati, na vile vile Chagamba wanatumia staili yote, yani maana yake pasi fupi, pasi ndefu, maona spidi na spidi ambayo ya wastani, yani spidi kubwa na spidi ya wastani wanatumia Dodoma Jiji.
Ndio, ndio.
Kwa sababu gani? Walijua kabisa sisi tukiwa bora kati tunao uwezo Chagamba kushambulia kwenye njia zote kati tatu, na sisi tukiwa bora kati tunao uwezo Chagamba kwenda kwenye spidi yoyote.
Sawa sawa. Sababu kati ndo injini ya timu yenyewe.
Kati ndio injini yenyewe. Sasa hapa kati mona tukitawaliwa sana au tukizidiwa, lazima tukabe kuanzia mstari wa kati, na tukikaba kuanzia juu hapa kati, kama tutazidiwa, Yanga anaweza akamaliza mchezo ndani ya dakika 10. Na ukija kuangalia Chagamba, goli la kwanza anafunga Alan Okello, sijui unanielewa.
Alan Okello mapema mno.
Goli la kwanza anafunga Alan Okello.
Ndio.
Chagamba, yani inaweza kusemaje, tukio unaliona lakini hautarajii kama itakuwa hatari.
Yaani tukio unaliona hivi, lakini hauwezi kuhisi kama ni hatari.
Tukio unaliona lakini utarajia atakuwa hatari. Max Nzengeli kipindi ambacho ule mpira anauchukua kabla hajapeleka kwa Yao Kouassi, ukiangalia Dodoma Jiji ndani walikuwa watu watatu, Yanga walikuwa watu watatu, washaingia wanne ndio wanaingia Prince Dube.
Ndio.
Kipindi ambacho mpira unakuja wale mabeki wa Dodoma Jiji maana yake washakupo ndani ya box, lakini Chagamba walishinda kunusa hatari, kuangalia nani na nani kakaa sehemu ya hatari, nani na nani amkabe nani.
Yani kwenye maki nani akae na nani,
Kwenye maki. Ndio maana nikakwambiaje, unaweza ukaliona tukio lakini usijue kama lile tukio ni la hatari na lile ndio hatari yenyewe.
lakini usijue kama ndo hatari yenyewe.
Umeona? Sasa Yao Kouassi alijua ili tukio ni la hatari.
Yeye alikuwa anajua.
Na umpira kama utafika kati, na umpira kama nitamlenga Alan Okello kwa sababu ndio alikuwa ipo free. Hili ni goli. Kweli ule mpira unanyanyuka, Alan Okello ipo free kabisa.
Sawa sawa. Akaweka chuma pembeni mapema.
Umeona? Anapasia mapema. Umeona? Mapema tu Alan Okello.
Yaani hata dakika ya pili yenyewe ilikuwa haijaanza kusoma.
Oya Chagamba anapiga goli mapema kabisa kama Ashavini.
Kwa kata kabisa mawasiliano ya Dodoma Jiji na kocha wao.
Kama Ashavini. Kama Ashavini, Mrusi mwenye akili nyingi, anapasia kama Ashavini.
Ndio. Ndio.
Njoeni kati. Lakini Chagamba ukija kuangalia Dodoma Jiji bado alionyesha utulivu kwa sababu walijua lile goli ni mistake ambayo tulifanya sisi baada ya kuiona hatari.
Afu hakuifanyia kazi.
Lakini mbona hatukuifanyia kazi kujua kama ile itakuwa hatari zaidi.
Sawa.
Tukajua kawaida. Chagamba wakaongeza umakini. Wapi waliongeza umakini? Waliongeza umakini kupitia pembeni kuhakikisha Yao Kouassi havuki mstari wa kati, umeona?
Wasiwe na pasi.
Asipige zile cross ambazo za kufinya uwanja. Umeona? Na vile vile wakawa makini kwa Shadrack Kiboka, maana yake kama atakimbia asikimbie akiwa salama, akiwa na mpira, kwa sababu ni mchezaji ambaye akifuka mstari wa kati anao uwezo wa kunyanyua macho, anaangalia nani kaingia kushoto, nani kaingia kulia, nimpe.
Kazi unayo. Na hata Yao Kouassi hivyo hivyo. Nimpe.
Walijua sasa kama Yanga wanacheza kwenye mapana uwanja, wakipata mpira wanaufinya uwanja. Tumfinye nani? Finya Yao Kouassi, finya Shadrack Kiboka.
Ndio.
Alafu Pacome tunahakikisha sehemu ambayo anakuwa ipo free, sisi tunaenda kuziba njia, maana yake hapati riziki.
Si yule anakuja mnamuona? Sawa sawa.
Wakawini Dodoma Jiji. Ndio maana hata lile goli walofunga Dodoma Jiji ni kitu ambacho wao wenyewe walikuwa wakitaki. Walienda kushambulia mpira hujaisha, aidha kwenye kutoka mona au Diarra au Dake au Masalanga au Dake, sijui unanielewa.
Ndio.
Ule mpira uliishia kati, inapigwa pasi ya ndani, mona inapigwa tena pasi ya ndani, mona.
Wanaenda kufunga.
Ukija kuangalia Alan Okello alikuwa kazidi, lakini Chagamba ndio mambo kila siku tunayaongea haya, mona shida ya marefa Chagamba, tumechoka.
Ile ilikuwa offside.
Tumechoka kuongelea marefa wakati na marefa wa pembeni, tumechoka ya kwa sababu Chagamba ukimwangalia Lawrence Meno wa pembeni, Chagamba utakuwa mtu wa mwisho kuamini kama hajamuona Alan Okello kama kazidi
Yaani ni mambo yao. Alikuwa eneo lake kabisa pale.
eneo lake sahihi kabisa.
Sahihi.
Sasa wewe utakuwa mtu wa mwisho kuamini kama hajamuona Alan Okello kazidi. Ushanielewa?
Tusilizungumzie kwanza hili Miraji.
Lakini Alan Okello anapewa pasi ya ndani. Alan Okello ana ukatili mwingi sana anapofika kwenye riziki, na mimi nilikwambia Chagamba, Alan Okello ni mchezaji ambaye anapenda kutokea pembeni, lakini sasa hivi jinsi anavyochezeshwa, umeona, yani kama ipo kati na hata kama kati anajilazimisha mwenyewe, ana matokeo mazuri kwenye kuasisti mpaka kwenye kufunga, anafanya utulivu, anaweka ndani.
Anaenda kufanya tena kitu kingine. Sasa anapoliona hivi goli. Aingie ndani. Ni kama yuko kati. Ana kufunga. Goli la pili, lakini turudi sasa kwa Dodoma.
Goli la pili, ushanielewa?
Goli lao la kwanza kabisa.
Kipindi ambacho Dodoma Kabla hajafunga goli la pili, Chagamba, Allan Okello huyo huyo ule mpira aliupoteza kati. Yanga anaondoka, Allan Okello anapiga pasi ya ndani, watu wanadhulumu. Maona inapigwa pasi ya kwanza, ya pili inapigwa kwa William Edgar. Edgar anasogea, ananyanyua macho, anakuta ndani wameingia. Nani na nani kaingia, anakuta kuna wachezaji wawili wameingia.
Acha niitume.
Acha niitume, inawekwa ndani. Chagamba ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, kitendo ambacho alichokuwa anachokitaka kukifanya Bakari Nondo Mwamnyeto, tungemuelewa kipindi ambacho, yani kipindi ambacho ingekuwa sawa tungemuelewa. Lakini Chagamba tunashindwa kumuelewa kwa sababu hakufanya usawa. Ule mpira na umenya unakuwa ndani.
Anaumenya tena, anaumenya karibu na golikipa.
Lakini unaweza kujiuliza, alikuwa free. Kwa nini alitaka
Asingeutuliza tu akautoa?
Kwa nini asingeuokoa kawaida tu pap? Aiza angeurudisha ulipotoka, umeona? Au umeona angeurudisha hata kwenye upande wa pili.
Kwa sababu pale unapoimenyea pale
Umeona? Lakini jinsi alivyotaka kuupiga, unaweza ukasema ule mpira kama ulikuwa na pressure kubwa sana, tungemuelewa ule mpira ungeenda sehemu ambayo yeye anapotaka kwenda.
Ungekubali.
Lakini kwa sababu umedumbukia kwenye kamba, ni ngumu kumuelewa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Pale huwezi ukamuelewa.
Kwa hiyo Chagamba ni mistake ambayo zipo. Umeona kwa goli la kwanza Bakari Nondo Mwamnyeto.
Na kumenyea pale Miraji, eneo kama lile pale unaimenyea karibu, golikipa hata mwenyewe hawezi akawa makini. Mpira uko karibu zaidi.
Hawezi kuwa makini kwa sababu kwanza, cha kwanza golikipa anajua hii ni salama, kwa sababu akimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa ipo peke yake.
Ndio.
Cha pili ni mchezaji ambaye umeona anajua kunusa hatari kutokea kwenye pande zote tatu, kushoto, kulia mpaka kati.
Ndio.
Kwa hiyo Diarra hakuwa na hofu na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Alikuwa anajua hii imeisha hii.
Hii imeisha.
Sasa ghafla nashangaa umemenya ndani.
Na vile vile ulipita pembeni, hata kama Diarra kama angenusa hatari, Chagamba kule mbali ulipoendea mpira.
Baada ya ile goli Miraji, Yanga wakawa wamemaliza magoli yao pale. Bado Dodoma sasa ndo wakaja kupata magoli mengine mawili.
Yanga wamemaliza goli. Umeona? Ukija kuangalia Yanga vile vile alitengeneza nafasi.
Nyingi tu.
Alitengeneza nafasi nyingi. Lakini ukija kuangalia Chagamba, unatamani kuiangalia mechi kwa sababu Dodoma jinsi alivyokuwa na waheshimu Yanga, akiwa na mpira anapotoka kati, akiwa na mpira vile vile hata anapotokea pembeni. Yaani mechi unaitamani, unaangalia kipindi cha pili mechi itarudi vipi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, Dodoma Jiji walitumia nafasi mbili tu.
Ndio. Ndio.
Nafasi ya kwanza walitumia ya Mudathir Yahya, ile ilileta faida. Umeona? Nafasi ya pili walitumia Diarra.
Baada ya Diarra kutoka.
Baada ya Diarra kutoka wakajua madhaifu ya Masalanga na mabeki wake.
Ndio.
Hata kwenye kuongea, hata kwenye kunusa hatari.
Hafanani na Diarra.
Hawawezi kufanana na Diarra.
Ndio.
Cha pili wameona kabisa sasa hivi sasa Duke Abuye ana kazi kubwa sana kumlinda Mohamed Damaro kwa sababu sio yule mchezaji ambaye anaweza kupishana naye, manake timu itakuwa chini.
Kile ambacho
Na ukitaka kuamini mimi ninachokuambia hivyo, angalia sabu alizofanya Dodoma Jiji. Kamuingiza Mbundo, umeona?
alijua, ndio.
Kamuingiza bwa mdogo Junior.
Akajua kabisa kwamba hawa kule mbele kule.
Wasili Junior.
Tayari hapa katikati pamekufa.
Umeona? Kashajua kabisa timu ya Yanga itakuwa chini. Lazima utalinda ulichokuwa nacho. Na ukiangalia zile dakika kama dakika 70, unajua Chagamba ule mchezo hauwezi ukamlaumu kocha wa Yanga kwa sababu kikosi alichokiweka kahesabu nafasi. Mechi ilikuwa ina uwezo wa kuisha kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Ndio.
Leo Prince Dube angeweza kufunga hata goli 4.
Kwa namna alivyokuwa anacheza pale mbele na nafasi alizopata.
Na vile vile unamsifu ubora wa kipa Dodoma, alikuwa bora sana kwa sababu goli nyingi sana.
Ndio.
Na nitakuwa mtu wa mwisho leo nikisikia man of the match sio kipa Dodoma Jiji.
Kama hatakuwa kipa wa Dodoma Jiji.
Kama utampa Allan Okello sawa, lakini namba 2 kipa Dodoma Jiji.
Kwa namna alivyojituma uwanjani.
Lakini kama atakuwa tofauti zaidi ya Allan Okello, umempa mtu mwingine tofauti na kipa Dodoma Jiji, hapo mimi nitabisha. Kwa hiyo kama unamweka Allan Okello sawa, au kama utamweka kipa Dodoma Jiji ni sawa zaidi.
Kwa Miraji, mimi cha kwanza ambacho nimekielewa hapa, cha kwanza kabisa ili mfunge Yanga, cha kwanza hakikisha unapomshambulia mpira ufike mwisho.
Sasa
Cha pili usome madhaifu ya eneo lao la kiungo.
sasa ukiangalia
Mohamed Damaro na Duke Abuya ndo leo wamekuwa yani wamepitisha.
Sasa ukiangalia kocha Dodoma Jiji maisabu, mona maisabu aliyopiga yeye yameenda kumlipa kwa sababu alijua kabisa Mohamed Damaro ni mzuri sana kwenye kuzuia, sio kwenye kupandisha timu.
Kwa hiyo timu
Na mimi nilikuwa napata tabu pale kwa Munganga na Salim Nioza kwa sababu Mudathir Yahya Duke Abuye, kwa sababu Chagamba ukitaka kuamini Mudathir Yahya Duke Abuye wanapishana hivi. Angalia ile nafasi ambayo alokosa Prince Dube ya kwanza kabisa.
mwanzoni ile
Duke Abuye alisogea kama miguu mitatu hivi. Duke nani wa mdogo Allan Okello tayari Chagamba kashaufinya uwanja. Duke Abuye anapasia, Allan Okello ananyanyua macho, nani yupo ndani? Anamkuta yupo ndani nani? Prince Dube anampasia, goli lipo wazi, Prince Dube anapiga nje Kwa hiyo unaona kabisa kama Duke Abuye na Mudathir haya pale kati wanapishana hivi na kuna usalama.
mwenyewe pale kati kama piston.
Sasa alivyoingia Mohamed Damaro alijua kabisa huyu Duke Abuye, na kwa Yanga mpaka sasa hivi dakika 70 wana goli moja, lazima Duke Abuye atamlinda Mohamed Damaro. Maana yake hatopanda kwenye ubora mkubwa.
Kwa timu yote itakuwa iko chini huku.
Chini itakuwa. Sasa mimi nifanyaje? Munganga atakuwa ipo free.
Tusirudi nyuma sisi. Ndio.
Umeona? Oza atakuwa ipo free, subiri nimuingize Mbundo, alafu nimuingize na bwa mdogo Junior.
Ushasoma? Kwa sababu hawa ni washambuliaji wazuri, alafu wanao uwezo wa kupiga karibu, wanao uwezo wa kupiga mbali.
Wakaja wakapata goli la pili.
Wakaja kupata goli la pili.
Ndio,
Sijui unanielewa? Ikawa 2-2.
2-2.
Ushanielewa? Sasa
Dakika 90 hiyo.
Zinaongezwa dakika 5.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Yanga wanatafuta goli la tatu.
La ushindi sasa.
Ushasoma?
Ndio.
Mpaka dakika 5. Ushanielewa? Yanga kona tunafanyaje nyuma wakati Dodoma suluhu inawalizisha.
Wote wamehamia
Na Dodoma kweli wameona sisi suluhu inatutosha.
Na sisi kama timu kubwa tunataka tushinde.
Wakaanza kulinda kwa heshima. Yanga wakaondoka wote.
Wote. Wote.
Wakaondoka wote.
Wote wakahamia.
Chagamba, goli la tatu walofunga Dodoma Jiji limenikumbusha Chelsea na Barcelona, goli anaofunga Fernando Torres. Anaenda kupiga msumari wa moto.
Wakati Barcelona Wote wako golini kwa Chelsea.
Barcelona wote washaondoka. Fernando Torres inatokea kati ndio ule Waziri Junior.
Bwana we. Kijana zakaja safari.
Na hata ukiliangalia ile goli la pili wanaosazisha Dodoma Jiji, si umeona Chagamba? Ni mistake ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tena kwa mara ya pili.
Sio basi, sio Masalanga, kwa sababu Chagamba. Unajua kauli ya kipa ni amri na ni sheria. Sasa wewe haiwezekani mpira unakuja kwa spidi, wewe unainama tu ghafla. Wakati kipa hajakupa ishara kama Nondo Iache.
iache. Ndio.
Nondo kainama ghafla Chagamba, ile ni hatari.
Ghafla ile pale.
Ule mpira umekuja kwa spidi na alivyoinama zile nyasi bandia.
Ndio akamchanganya Masalanga.
Na Masalanga mwenyewe unamjua uwezo wake sio kama Diarra.
Ndio.
Ye karuka tu kwa kuwakilisha tu.
Kwamba bana nimeenda, nikaikosa.
Kama bwana kosa sikafanya Bakari Nondo Mwamnyeto, liwawe na liwe tu.
Mia ini.
Karuka tu afuatwa mwisho katika kiuno anatoa macho.
Miraji, ulitegemea kama Yanga anaweza kapoteza kwa Dodoma Jiji?
Kiukweli Chagamba, mimi sikutegemea kama Yanga angeweza kupoteza, lakini nilitegemea nitapata mchezo mzuri kwa sababu nilikuwa naangalia Dodoma Jiji jinsi walivyokuwa wanacheza kimbinu, alafu nilikuwa namuona Yanga jinsi alikuwa anavyofeli mbinu yake. Mbinu ya kwanza kutoka kwa Diarra.
Ndio, baada ya Diarra.
Umeona Diarra ni kipa ambaye unaweza kusemaje zaidi ya mchezaji wa ndani.
Sawa sawa.
Umeona kwa sababu yani yeye hata tukio likiwa kule, aidha la kukosa goli au tukio umepoteza mpira anashambuliwa, yeye anakuwa mkali, anajua hatari.
Kocha mwingine Anajua hatari.
Kosa la pili kumtoa Mudathir Yahya kwa sababu ndio alikuwa anatoa bato kubwa sana.
Mohamed Damaro akaingia kwa Mudathir.
Umeona? Kwa Munganga ndio alikuwa anatoa bato kubwa sana kwa Salimini Oza. Ushanielewa? Kipindi hiko tayari William Edgar washamuini. Sasa ndo kaingizwa Mbundo, kaingizwa na Junior. Na unajua wale wana kisilili na ile timu.
Kile ni kisiri kwa sababu kijana ameshangilia mpaka akavua.
Angalia Waziri Junior alitaka kuvua shati kama mimi.
Amevua.
Alivua eh?
Alivua ile.
Pale nilikuwa nilikuwa nishapagawa, si unajua furaha yule mwana mechi sio 46 kupasuka.
Yaani kweli wewe waliokulea una Umelelewa- umelelewa Miraji, unbeaten Young African imepotea rasmi.
Kupasuka. Na imepotea.
Na ni gepo la pointi 3 Kama kesho mkishinda.
Imepotea. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tuna mchezo mgumu sana. Mchezo mgumu mgumu mno na Yanga kapoteza leo. Kesho ndo mechi itakuwa ngumu zaidi ya ngumu. Kesho itakuwa mechi ngumu zaidi ya ngumu. Sasa mimi naomba wachezaji wangu, viongozi, hili tukio la leo walichukulie morali, tuendelee kufurahi.
Na nikukumbusha kwamba Mashujaa hajapoteza mchezo wowote nyumbani baada ya Julio kuichukua timu. Kesho sijui zinaweza zikabaki vile vile zilivyokuwa leo, lakini kukumbusha kwamba unbeaten Young African haipo tena. Kaondoka nayo kijana Dodoma Jiji kutoka pale kwa Walima Zabibu, kaondoka na chuma 3-2. Kilicho akosi Young African kulingana na mtazamo wa Miraji ni baada ya kutoka Djigui Diarra, golikipa namba 1 bora pale Young African, lakini vile vile Mohamed Damaro kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya. Basi kocha wa Dodoma akasoma mchezo, akatumia madhaifu hayo na amepata ushindi na ameiua unbeaten Young African. Shukrani sana kwa kutupatia.